Basi asante sana baba wa kivita, asante sana wote ambao mmeenda kutufuatilia. Shukrani zangu ziende kwa Chief Isa Kida au Isa Kishinda. Lakini pia shukrani zangu ziende kwa ndugu yangu Chua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, kwa Honest pia kutoka Dar es Salaam. Lakini tuzungumze mambo machache kuhusu ambayo yametokea, ambayo yamejiri wiki hii. Tutazungumza kuhusu lazima mpango mkakati wa Myahudi wa michongo michongo Israeli, ambapo Israeli wamesema wazi kabisa kwamba wao lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanamuondoa pale, wanawaondoa Hamas pale walipo leo. Na kumbuka Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa ama Umoja wa Kimataifa ulipiga kura ya kuitaka Israeli isitishe mashambulizi ndani katika mji wa Rafah, lakini tumeona Israeli ameendelea kukaidi kama alivyokaidi. Tumeona pia mahakama ya ICJ, International Court of Justice, imekuwa ikichukua hatua kadha wa kadha kuhakikisha basi angalau basi ujumbe ufike kwa Wayahudi wale ili waache kuwataabisha na kuwatesa raia wa Gaza. Lakini pia tumeona pia Israeli imekaidi. Tumeona wito mbalimbali, kauli mbalimbali kutoka kwa viongozi wakubwa kabisa duniani wakimtaka kiongozi mwenzao Benjamin Netanyahu apunguze ama aache kabisa mauaji yasiyokuwa mauaji ya kiholela holela, yani aache kabisa mpango wake, sababu mji wa Rafah ni mji ambao umejaa watu wengi, karibia 1,500,000 wapo Rafah, ni wengi sana, na ukishambulia Rafah hakuna namna utaepuka kuua watu wasiokuwa na hatia kwa sababu kila siku Israeli anaua watu 100, 150, 100, 150, achilia mbali majeruhi ambao wamekuwa wakijitokeza, na mpaka sasa watu karibia 31,000 kwenda 32,000 wamekwisha uawa ndani ya Gaza tangu vita hivyo vianze tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Ni majonzi na ni masikitiko ya kwamba wamekufa watoto 12,000 katika vita hivi, na wamekufa watoto 12,000, na pia katika watu 31,000, 32,000 ambao wamekufa, fahamu ya kwamba wapo pia wanawake, wakina mama ni wengi zaidi katika jimbo, katika sehemu hiyo ya Gaza. Lakini pia kingine ukumbuke wazi kabisa kwamba Mashariki ya Kati tumezungumza wiki nzima hii kubwa kuliko ilikuwa mashariki mwa Ulaya, so mashariki mwa Ulaya, sababu vita viko katika karibia kila maeneo. Afrika kuna vita, lakini pia Mashariki ya Kati kuna vita, ukienda mashariki mwa Ulaya kuna vita, na Umoja wa Ulaya haujaonyesha kama umechoka. Umoja wa Ulaya umeapa kabisa. Bi Ursula von Leyen mwenyewe alizungumza kwamba wataendelea kuwa na kumsupport na kumuunga mkono Volodymyr Zelensky mpaka pale ushindi utakapopatikana dhidi ya Urusi. Hatufahamu ni lini ushindi huu utapatikana, hatujui, sababu mpaka sasa ambaye yuko mbele yao, ambaye anaongoza kwa sasa ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Vladimir Putin ndo anayeongoza kwa sasa, kwa sababu amefanikiwa kuchukua majimbo, amefanikiwa kutengeneza buffer zone, amefanikiwa kuongeza vikosi, amefanikiwa kurudisha majeshi ya Ukraine nyuma, amefanikiwa kwa asilimia kubwa. Ndani ya wiki hii taarifa kubwa kabisa ilikuwa ni kuhusu basi unyakuzi ama unyakuo wa jimbo la Avdiivka ambalo limeshachukuliwa, moja ya jimbo muhimu sana ambalo Urusi ametumia wiki 16 kuchukua hilo jimbo la Avdiivka. Lakini pia kuna mji mwingine mdogo sana unaitwa Klinka pia amekwisha uchukua. Lakini pia tumeshuhudia ndani ya wiki hii taarifa nyingi ni kuhusu mkutano wa Umoja wa Ulaya na Marekani uliofanyika huko Munich, wakijadili mustakabali wa Umoja wa Ulaya na hatima ya Ukraine ama hatima ya Volodymyr Zelensky. Utafahamu mpaka sasa ya kwamba wamekufa watu 500,000 katika vita vya Ukraine na Urusi. Wamekufa watu 500,000 mpaka sasa, au ni raia wa kawaida, na wanajeshi milioni 1 wamekufa mpaka sasa, na bado vita vinaendelea huko mashariki mwa Ulaya. Lakini jambo lingine ni juu ya uwepo kifo cha Navalny Alexis ama Alexei Navalny, mmoja mpinzani mkubwa wa Vladimir Putin, amefia huko katika gereza la Arctic, moja ya gereza ambalo liko pembeni kabisa Arctic huko. Amefia huko akiwa gerezani, hatujui alikuwa na maradhi au tujui Amepigwa sindano ya sumu, hatujui nini kimemkuta, lakini Navalny amepata matatizo katika gereza la Arctic, amekufa. Na wengi wamesema ni Vladimir Putin ndio amehusika na mauaji ya Navalny. Na tumeona pia mke wa Navalny moja kwa moja ameenda Umoja wa Ulaya, kutoka Urusi kwenda Umoja wa Ulaya kuzungumza na Umoja wa Ulaya akimtuhumu moja kwa moja kwamba aliyehusika na mauaji ya Navalny basi ni Vladimir Putin. Lakini pia baada hapo tukaona mke wa Navalny Yulia na mtoto wake Dasha walienda mpaka Marekani kwenda kuonana na Joe Biden, rais wa Marekani. Hatujui walienda kule kuomba kinga, walienda kuomba kule, walienda kuomba msaada zaidi, hatujui. Lakini moja ya matokeo makubwa ambayo yamefanyika na wiki hii ni pamoja na Umoja wa Ulaya ama Umoja wa Manyang'au na Marekani wamemwekea vikwazo, ama wamewekea vikwazo Urusi vipi? Wamewekea vikwazo mashirika karibia mashirika 500 yamewekewa vikwazo na pia vile vile maafisa wa Umoja wa Ulaya wamezuiliwa kuingia ndani ya Urusi, na baadhi ya makampuni mapya ambayo Urusi alikuwa ameanzisha ili kuweza kujikimu, kuweza kulinda uchumi wake usiporomoke, pia yamepigwa vikwazo. Kwa ni vikwazo juu ya vikwazo. Lakini taarifa nyingine ndani ya wiki hii ambayo tutajadili hapo baadaye ni kuhusu basi mgogoro unaoendelea huko Kongo. Kongo ni Kinshasa, tulisema mwanzo kabisa, Kongo ni Kinshasa. Tumezungumza pia kwenye kitabu hiki cha Mfumo wa Kibabeli na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Tumezungumza mambo mengi sana kuhusu Afrika, kuhusu mifumo ya dunia, mifumo ya kinyonyaji, historia ya Mashariki ya Kati, na mambo mengi tu ambayo wewe hukuwahi kuyajua, ambayo tumeyazungumza kwenye kitabu hiki cha Mfumo wa Kibabeli na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Kwa hiyo kifupi pia kifahamu kwamba ni mchakato ambao umeendelea Mashariki katika ukanda wa Bahari Nyekundu wa Houthi, kundi ambalo lilianzishwa na Hussein Ali Houthi miaka 80 mpaka miaka 90, wameendelea kumdhibiti Mwingereza, wameendelea kumdhibiti Marekani. Wamesema hawachoki na wala hawaogopi. Maana ni kwamba Wahuthi wameendelea kushambulia meli za mizigo zinazokatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu hapo Mashariki ya Kati. Katika ukanda huo wameendelea kushambulia, kwa maana kwamba wamesema kwamba wataacha kushambulia mpaka pale ambapo Israeli itaacha kushambulia Gaza. Lakini tumeona Israeli haijakoma na haijaacha kushambulia Gaza mpaka sasa hivi. Gaza inateketea, Gaza inaangamia. Yaani Gaza kuna mambo mazito yanafanyika. Gaza hamna maisha kabisa. Nipiga nikupige, nipiga nikupige. Sasa Wahuthi wanazuia mpaka meli zisipite na wanashambulia meli yoyote ambayo ina uhusiano na Israeli, meli yoyote ambayo ina uhusiano na Israeli, na Uingereza, meli yote ambayo ina uhusiano na Marekani au meli yote ambayo ina uhusiano na mataifa ya Umoja wa Ulaya wamekuwa wakishambulia Mashariki ya Kati. Lakini jambo lingine kubwa, usisahau chama cha Mungu, nazungumzia Hezbollah kutoka upande wa Lebanoni, na pia hata wao wameendelea kufanya maya kwao kuishambulia Israeli, yani kaskazini mwa Israeli kuna inapigwa sana na Wahuthi wa Yemen ama chama cha Mungu wameendelea kumwadhibu Myahudi, lakini pia walisema wazi kabisa kwamba wataacha kuishambulia Israeli mpaka pale Israeli itakapokoma, itakapoacha kushambulia Gaza. Lakini mpaka sasa Israeli ni jeuri, Israeli ni wabishi, Israeli hawajali, Israeli hawaogopi mtu. Wameendelea kushambulia Gaza na wameendelea kuwa raia wasiokuwa na hatia. Kinachofanyika ndani ya Gaza, wanasema baadhi ya viongozi kama Da Silva kutoka Brazil, baadhi ya viongozi wengi tu duniani, Al-Sisi huko Misri, wakina Tayyip ama Tayyip kutoka Erdogan kutoka Uturuki na viongozi wengine ambao wamesema wazi kabisa kwamba kinachofanyika ndani ya Gaza sio vita, isipokuwa yale ni mauaji ya kimbali au ni mauaji ya halaiki, sababu raia waliokufa ni wengi zaidi kuliko kawaida, na kuna mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Hakuna chakula, hakuna maji, hakuna umeme, yani hakuna internet, zile huduma za kawaida hakuna, makazi hakuna, watu wamekosa sehemu za kuishi, wanaishi kwenye matenti. Kuna mgogoro mkubwa sana wa kibinadamu ndani ya Gaza mpaka sasa tunavyozungumza. Lakini kifupi ni kwamba Myahudi ameenda kukaidi wito wa viongozi wenzake. Kuna vikao wamekaa, Ufaransa kimeshindikana, Katari imeshindikana, Cairo pia imeshindikana. Wamekaa vikao vingi sana kumtaka Myahudi aache basi kushambulia Gaza, sababu anaua raia wasiokuwa na hatia na kusababisha mgogoro mkubwa basi wa kibinadamu. Lakini mwisho wa siku ni kwamba bado vita vinaendelea. Tukio lingine kubwa ni kuhusu ndege ambazo za Urusi zimetunguliwa Mashariki ya Kati, huko mashariki mwa Ulaya. Zelensky ameendelea kumwadhibu, ameendelea kumpa zambavu Urusi. Labda pengine njia pekee ambayo Zelensky anatumia sasa hivi ni kumwadhibu. Anapiga sometime Crimea, anapiga sometime katika ukanda bahari nyeusi, anapiga sometime kule Belgorod, anashambulia pia na ndege za Urusi. Kwa kifupi, amefanikiwa pia Zelensky kuzitungua ndege za Vladimir Putin kwa miezi hii hapa kadhaa, na meli vita pia amezitungua kwa miezi hii kadhaa, kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Basi Zelensky amejitahidi sana kushambulia Urusi, lakini mwisho wa siku katika uwanja wa vita Urusi ana mafanikio makubwa zaidi, lakini bado vita ni kupigana, nipige nikupige. Labda pengine Zelensky anaamini ya kwamba kutangulia sio kufika, sababu tunaamini wazi kabisa Urusi ndio wametangulia mbele, lakini labda pengine wanaamini kwamba kutangulia sio kufika, sababu wana imani kabisa ipo siku huenda wakafanikiwa kurudisha majimbo yao yote ambao wamepoteza, lakini ni lini hiyo siku? Hiyo siku haijulikani, haina saa wala muda, ila wanaamini kwamba ipo siku basi wanaweza wakarudisha majimbo yao yote ambayo yamechukuliwa na Vladimir Putin. Tukio kubwa lingine tuliona udugu kati ya Vladimir Putin na ndugu yake Kim Jong Un. Hawa ni marafiki wa muda mrefu. Kim Jong Un na Putin marafiki wa muda mrefu sana, na Urusi amekuwa akisaidia Korea Kaskazini tangu mwaka 1940, amekuwa akisaidia kwa kipindi kirefu, amekuwa na udugu wa kutosha, na tumeona basi wazi kabisa Vladimir Putin amemgawia, amempa ndugu yake gari la kifahari kabisa, gari la kisasa kabisa kutoka Urusi limeenda mpaka Korea Kaskazini, amepewa Kim Jong Un kama ishara ya udugu, kama ishara ya ukaribu, kama ishara ya upendo, kama ishara ya uhusiano mwema au jirani mwema kati ya Urusi na upande wa Korea Kaskazini. Mengine ni huko Kongo, mengi katika Kongo huko bado vita vinaendelea, katika mji wa Sake bado mashambulizi mengi yanaendelea. M23 ambao wanafadhiliwa na Rwanda kulingana na taarifa za Umoja wa Kimataifa, Amnesty International, kulingana na taarifa za Marekani mwenyewe, kulingana na taarifa za Etienne Felix Tshisekedi, kulingana na taarifa za mashirika mbalimbali ya kwamba M23 wanafadhiliwa na Paul Kagame. Paul Kagame amekuwa akipinga kwamba yeye hahusiki, yeye afadhili M23, lakini juzi tumemsikia Paul Kagame amesema kabisa wazi anataka mazungumzo na Felix. Paul Kagame anataka mazungumzo na rais wa Kongo. Sasa kama Kagame hahusiki katika kufadhili M23, anataka mazungumzo ya nini? Unaweza kujiuliza kama Kagame hahusiki na kufadhili M23, Kagame anataka mazungumzo ya nini? Bado mambo ni magumu. Sasa kwa siku ya leo tutaenda kuchambua kwa ujumla wake yote ambayo nimezungumza, tutaenda kuyachambua kwa siku ya leo ili kuweka historia sawa, kuweka kumbukumbu sawa. Asanteni sana.